Basi sasa tuangazie yaliyojiri katika sekta ya biashara ambapo kampuni ya upakiaji mizigo Shri Krishana Overseas inapania kuanza kuuza hisa zake katika soko la hisa la Nairobi. Afisa mkuu mtendaji wa soko la mtaji la Nairobi Frank Mwiti amesema kuorodheshwa kwa kampuni hiyo ni sehemu ya mpango mahususi wa kushawishi kampuni zinazomilikiwa na familia kujitosa kwenye ulingo huo.
Kenya ni miongoni mwa mataifa matano barani Afrika ambako hakuna kampuni hata moja imeuza hisa zake kwa umma au kujiunga na soko la hisa la Nairobi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Kampuni ya mwisho kujiunga na soko la hisa la Nairobi ilikuwa Stalib Fahari mnamo mwaka 2015 ambayo ilichangisha shilingi bilioni 3.6. Kampuni ya Shri Krishana Overseas imeelezea nia ya kuanza kuuza hisa zake kwenye soko hilo kuanzia mwezi Julai mwaka huu.
We have made the significant strides toward creating a company that will not only be a leader in packaging sector, but will also contribute to the economic growth of our nation, Kenya.
Iwapo mpango huo utafaulu, kampuni ya Shri Krishana Overseas ndiyo itakuwa ya kwanza ya upakiaji bidhaa kuorodheshwa kwenye soko hilo la hisa la Nairobi.
Fostering growth, transparency, and investor confidence. The listing of SKL is not just a win for the company, but a beacon of opportunity for investors and a signal of trust in the strength of the Kenyan market.